Karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi. Tunaendelea na habari kuwa mwaka jana Muungano wa Bara Afrika ulipendekeza mpango maalum wa kushughulikia watu wanaoishi na ulemavu barani kwenye mkataba wa haki za kibinadamu katika bara hili. Mpango huo unalenga kutetea haki za watu wanaoishi na ulemavu kwa jumla. Mpango huo unahitaji ushirikiano wa nchi 15 ili uweze kufanikiwa. Kwa sasa hakuna nchi yoyote ambayo imeshiriki katika kufanikisha mpango huo. Katika juhudi za kuhimiza nchi tofauti kushiriki katika ufanikishaji, washikadau walifanya mkutano hapa Nairobi wa kuangazia namna Kenya inaweza kushiriki katika mpango huo. Kwa mujibu wa Martin Okio ambaye ni mtetezi wa haki za kimataifa wa walemavu katika shirika la Sightsavers, wao hufanya maelezo kuhusu mpango huo katika nchi zenye matawi ya shirika lao ili kuzisaidia kuelewa zaidi kuhusu mpango huo.
In our own portfolio, Sightsavers, we have a briefing on this protocol. We've simplified the protocol in such a way that our countries where Sightsavers exists across the continent do understand exactly what they need to in order to engage governments so as we have speedy ratification of this treaty.
Katika jitihada za kuhamasisha wakulima, baadhi ya wakulima